Tena mtazamaji, katika taarifa za NTV jioni leo tunaangazia maisha sasa, ambapo leo tunaangazia utabiri wa hali ya hewa mtazamaji, na ni kwamba Wizara ya Kilimo imeondolea wakulima mashaka ya kucheleweshwa kwa kusambazwa kwa mbolea nchini, huku msimu wa upanzi mtazamaji ukishika kasi. Na bila shaka wakati huu ni kwamba idara ya utabiri wa hali ya hewa imetangaza kwamba mvua huenda ikaanza katikati mwa mwezi huu wa mwezi Machi mtazamaji. Lakini je, swali ni wakulima wamejiandaa kwa ajili ya upanzi msimu huu? Lois Wangui alitangamana na baadhi yao kutoka maeneo ya North Rift na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ndio mwanzo wa msimu wa upanzi katika baadhi ya maeneo ya kaskazini ya bonde la Ufa, na huku idara ya hali ya hewa nchini ikitoa utabiri wa mvua ya masika, baadhi ya wakulima wamejitia hamnazo.
Sisi hatuamini serikali katika hali ya utabiri wa hali ya anga. Sababu ni kama last year walituambia El Nino itakuwa. So vile tulipanda, tumejipanga, tumeweka kila kitu chini, mvua ikaenda. So hatuwezi amini, sisi tunajua tu ile mvua itakuwa ni ile ya kawaida, hakuna mvua kubwa.
Ezra Magut ambaye ni mkulima wa mahindi na maharagwe vilevile ametupilia mbali tahadhari ya kwamba wakulima wajiandae kupambana na mvua nyingi kupita kawaida msimu huu kulingana na idara ya hali ya hewa Kenya.
Mvua ni ya kawaida, hakuna mvua hapa itakuwa kubwa. Tunachukua tu kawaida, hii ya kusema ati mvua kubwa yenyewe hapa. Inakuwa imenyesha saa mwezi wa tatu. So sisi tunachukua tu kama kawaida. Sisi miti ya kawaida tunapanda mwezi wa tatu. Mvua mambo ya mvua hiyo ni ya Mungu. Sisi wakulima ni kujipanga, tunajua sisi miti inapanga mwezi wa ngapi? Inapanga mwezi wa tatu tunapanda. So sisi tunakubali ya Mungu ambaye alitupangia kwamba ikifika mwezi wa tatu mpande. So isiponyesha hiyo ni ya Mungu. Ikinyesha zaidi ni ya Mungu pia.
Hata hivyo, kuna wakulima ambao wamepokea ripoti za mvua kubwa ya masika kama tahadhari, na wanasema kupitia utabiri wa hali ya hewa wataweka mikakati ya kuhakikisha kwamba mvua inapoanza wataokoa mazao yao shambani, kama Samuel Kabiu anavyoshuhudia.
Hiyo weather self forecast ambayo wanatuambia tumechukulia kwamba tuweze kujitayarisha. Unajua, mara nyingi sisi tunapata hasara kwa sababu ya kupuuza mambo. Sisi tumejiandaa kutengeneza mitaro na tumejipanga kwamba kupanda mapema, kwa sababu wakati utapanda mapema, ile mvua kitambo ikuje, utakuwa tayari umemalizana na mambo ya kupalilia.
Josephine Chesum ana maono sawia kwamba yeye kama mkulima ametilia maanani utabiri wa hali ya hewa. Mbinu yake ya kustahimili mvua hiyo ni kupanda zao lake la mahindi na maharagwe kwa mapema.
Tunapanda mapema, tukichelewa kupanda ndio nini maji itasindilia chini na itafunika, lakini tukiweka mapema itatoka vizuri, haiwezi kufunikwa hiyo nini, haiwezi kusindilia chini.
Wewe utapanda mapema?
Tunataka tupande mapema. Kufika kitu kama tarehe 15 mwezi wa tatu huwa tumepanda.
Kulingana na idara ya hali ya hewa, kutashuhudiwa mvua kubwa ya masika nchini kando na miaka ya nyuma. Sehemu za magharibi, katikati mwa nchi, mashariki na baadhi ya sehemu za kaskazini mwa bonde la Ufa ndizo zitakazopokea mvua nyingi zaidi. Pwani ndiyo itakayopokea mvua chache. Lois Ongoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, hizo ndizo hisia za wakulima na jinsi wanavyohisi kuhusiana na utabiri wa hali ya hewa. Lakini hebu tuangazie kidogo kuhusiana na suala hili la El Nino, manake idara ya utabiri wa hali ya hewa inasema kwamba bado mvua El Nino ipo, na ni kwamba kidogo tumeanza upande wa nyuma, lakini tuanze hapa kwa kwanza. Mvua El Nino ni kwamba inaanza na kuisha mwezi wa Mei. Hii ina uwezekano wa asilimia 60. Mtazamaji, anasema kwamba huenda mwezi Mei bado tukawa katika msimu wa El Nino. Inatokea katika muda wa miaka 2 hadi miaka 7, mtazamaji. Kwa hivyo basi bado tuko katika pale pale pa El Nino.
Na mvua hii ni kwamba hunyesha kwa miezi 9 hadi miezi 12, bado tuko katika kile kiwango. Lakini tofauti na El Nino ni kwamba tuna La Nina, mtazamaji. Hebu tuangazie La Nina ni nini? La Nina ni msimu kavu na wenye joto ambao unatabiriwa sana kwamba huenda tukoshuhudia kuanzia mwezi wa Julai hadi Septemba, na ni kwamba mara nyingi hutokea baada ya El Nino kutokana na lile joto jingi, mtazamaji. Hebu kidogo sasa mtazamaji, kutokana na utabiri huo wa idara ya utabiri wa hali ya hewa tuangazie hili kwamba hizi ndizo sehemu ambazo mtazamaji huenda zikapokea mvua kubwa zaidi, mvua kuanzia mwezi huu, mwezi wa Machi kufikia mwezi Septemba. Na ni kwamba kiwango hiki huenda basi ndicho kikubwa zaidi maeneo ambayo ni maeneo ya pwani na vilevile ukipanda kuingia huku Tsavo, kuingia Mwingi, hao ndio maeneo ambayo huenda akapokea mvua kubwa, lakini zaidi ni kwamba eneo la pwani huenda likapokea mvua kubwa zaidi. Maeneo mengine ambayo ni ya kaskazini mwa Kenya huenda kidogo yakapokea mvua ambayo ni chini ya milimita 1, mtazamaji. Hivyo basi hivi ndivyo utabiri ulivyo kwamba sehemu hizi huenda zikashuhudia mvua kubwa zaidi kuanzia mwezi huu wa Machi kufikia mwezi wa Septemba. Lakini mtazamaji, wajua kwamba tunazungumzia ama tunaandika kwa mate, wino upo. Tumsikize ambaye ni mkurugenzi mkuu wa idara hii ya utabiri wa hali ya hewa anasemaje kuhusiana na hali hii.
What we are seeing is a situation where, according to the forecast that I gave a few weeks ago, we are expecting the season to be slightly higher in terms of rainfall, slightly higher than we observe during this season. Yeah. And it is because the signals for El Nino have not died out yet. We are not emphasizing El Nino because it is dying. It's not as strong as it was, but we stand a chance of enhanced rainfall because of that presence of higher than normal temperatures over the Indian Ocean. Watu wajihadhari na kuharibu misitu, wajihadhari na vile vitendo ambavyo tumekuwa tukiendeleza na vinafanya hali ya joto iendelee kupanda. Hivyo ndivyo tunaambiwa tuache ili tusiharibu dunia kama tunatazama. Tusipofanya hivyo, zile picha zinaonyesha za zikikadiria kama miaka 50 itakayokuja, zingine zinaonyesha ni kama dunia itakuwa inawaka moto, lakini picha za karibu karibu huwa zinaonyesha ni hali ya joto tu inapanda kiasi, na hiyo tumefunzwa mara nyingi kwamba ni kitu tunaweza zuia tukiacha kuharibu hali ya anga kama vile ama mazingira vile wengine wamekuwa wakifanya.
Mtazamaji, hiyo ndio sauti ya mtaalam, unafaa kuifuatizia tena kwa kina zaidi. Je, wajua?
Je, wajua? Mnamo mwaka 1982 Kapteni Camilo Carrillo aliripoti uwepo wa wimbi la joto magharibi mwa pwani kusini mwa Marekani. Carrillo alieleza serikali yake kwamba wimbi hilo lilishuhudiwa haswa wakati wa Krismasi na kusalia kwa miezi kadhaa. Kwa heshima za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, wavuvi kutoka Peru na Ecuador walilipa wimbi hilo jina la El Nino, ambayo ina maana ya mtoto Yesu. Miaka ilipozidi kusonga, maelezo ya El Nino yalibadilika. Marekani kaskazini na maeneo mengine, El Nino ina maana ya misukosuko ya joto katika eneo la Nino 3.4 kwa misimu mitano ya miezi mitatu. Sasa wajua.